Alituaminisha kwa dakika 45 za kwanza kwamba ni Zambia ni timu inayofungika, Zambia ni underdog katika mechi ya jana, na kitu ambacho mwalimu Etienne Ndayiragije aliingia kwenye mtego wa Micho ni Taifa Stars kukubali kuwa favorites mbele ya Zambia, na tulishindwa lakini kutumia advantage hiyo kwa sababu tulikuwa tunamiliki mpira kwa asilimia nyingi, tulikuwa tunafika langoni kwa Zambia, lakini katika end product tulikuwa tuna fail. Tuna fail katika kutengeneza pasi za mwisho, tuna fail katika kuipenya ngome ya Zambia, lakini tulikuwa tuna fail katika kupiga mashuti yaliyolenga lango na hatimaye kufunga mabao. Kipindi cha pili approach ya mwalimu Micho ilikuwa ni ile ile, ni kuhakikisha kwamba Zambia anabaki nyuma ili kuwafanya Taifa Stars waje wajione kwamba wao wamekamata mchezo, then wapige mashambulizi ya kushtukiza, quick counter attacks, mbinu ambazo zilimlipa kwa asilimia 100 mwalimu Micho. Na tukio la penalty ndio tukio ambalo lilisababisha kupoteza kwa mchezo wa jana, kwa sababu baada ya kufungwa bao la kwanza Taifa Stars walihisi ni kama surprise kwao, kwa maana kwamba walikuwa wanajiona kwamba wana uwezo wa kusawazisha na kuongeza bao. Hata mimi binafsi nilikuwa naamini hivyo, lakini katika harakati za kuhakikisha kwamba tunaenda kusawazisha na kuongeza bao la pili, ndipo tulipofahamu hasira za Wazambia, wakapiga kaunta nyingine, cross, mwanaume kati ya kambani. Kwa hiyo tunakufa 2-0 katika mechi ambayo imecheza zaidi kimentality, kwa maana kwamba si kiuwezo binafsi, kwa sababu nikiangalia katika ile 101 kati ya Zambia na Taifa Stars, bado naona tulikuwa tuko imara zaidi, tulikuwa tuko imara sana katika ujenzi wa mashambulizi, tulikuwa tuko imara. Kitu ambacho mwalimu Etienne Ndayiragije alichokuwa anatakiwa kufanya ni kuhakikisha anawaeleza vijana wake kwamba si kutegemea mipira ya pasi ama cross kuweza kumfungua mpinzani Zambia, ila isipokuwa ni kujaribu kuwa creative katika kuwalazimisha Zambia kuingia kwenye boksi na kupiga mashuti, kitu ambacho mara kadhaa Ayubu Lyanga alijaribu kukifanya lakini kilifail, lakini pia Faisal alijaribu kukifanya lakini pia kilifail. Tulikuwa tumekosa mtu wa kuwalazimisha Zambia kuwafungua kuingia kwenye box, aidha kufanyia foul au kwenda kusababisha madhara mengine. Kwa hiyo all in all bado tuna nafasi. Mechi mbili mkononi tunazo, tunaweza tukapambana, tukipata ushindi katika mechi mbili zilizobakia tunaweza tukasonga mbele katika hatua ya robo finali, lakini hii inabakia bado kuwa ni katika maombi.
Tumehukumiwa na mambo matatu. Mambo mawili hadi matatu. Kwanza, ukubwa wa benchi la Zambia. Kocha Micho huyu Mserbia tunamjua vizuri sana. Ukiangalia profile yake imeshiba. Huyu amefundisha timu ya taifa ya Rwanda, amefundisha timu ya taifa ya Uganda.
Ndio.
Lakini pia amefundisha klabu kubwa Orlando Pirates, ameenda pale mara mbili.
Yes.
Ameenda Zamalek, ameenda St George ya Ethiopia. Huyu ni coach ambaye ni best coach of the year akiwa Uganda Super League akiwa na Villa.
Usisahau hata sisi pia anatujua vizuri kwa sababu kashawahi kufundisha wananchi hapa.
Yes, ni best coach of the year akiwa Ethiopia Super League, lakini pia ni best coach of the year akiwa na Sudan Premier League akifundisha Al Hilal Obeid ya Sudani pale, timu ambayo imetoka juzi kucheza na Namungo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia profile yake ni kocha ambaye amefundisha, ameonoa wachezaji au vikosi na timu za taifa nyingi, amekutana na vigingi vikubwa kuliko ukifanya comparison na Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo ni kocha ambaye kimbinu yuko vizuri sana, na hilo lijionyesha tu tangu dakika ya kwanza mpaka mpira unamalizika. Alikuwa vizuri kimbinu na namna gani anatumia rasilimali yake wachezaji aliokuwa nao. Collins Sikombe alikuwa ni aina ya mchezaji ambaye unaona huyu muda wote anakupa matokeo. Sikombe alivyokuwa penetration zake zile, ananyumbulika, anatengeneza nafasi. Angalia alichokifanya hapo. Unakuja kwenye swala la pili sasa, maamuzi katika maamuzi ya wachezaji. Ndio alichokuwa anakifanya Collins Sikombe. Angalia alichomfanya beki wetu wa kushoto Edward Manyama, kamvuta kidogo mbele kaja. Wakati huo sisi idadi kubwa wachezaji wakiwa mbele ya D, maana kulikuwa na gap la space. Last only man on the box alikuwa ni Shomari Kapombe. Alichokifanya ka drive mpira kapiga cross. Angalia mtu anapopiga cross, kuna mwenzake anakadiria hapa kuna kitu kinakuja ni faida kwetu. Mikimbio yake ikawa ni ya faida. Kawai mpira kapiga cross, badi lake Kapombe kanyosha mkono, penalty.
Naam.
Angalia cross ya pili, akupiga vile vile, akupiga usawa ule ule, akaangalia mtu, kosa mistake ilikuwa ni ya holding midfielder. Unakuta Faisal Salum Fei Toto pamoja na Baraka Majogoro wote wako juu. Mpigaji kaangalia kwenye Nje kidogo, tunasema 18 yard pale. Kuna mchezaji mwenzie anakuja anakimbia, kuna space ambayo anaweza kufanya chochote anaweza kifanya, kwa kuwa kulikuwa Baraka Majogoro hayupo wala Faisal.